Another thing, tuko na Muki wa Makomando akiwa amekuja na ujio wake wa ngoma mpya ambayo inaitwa Noma. Sasa moja kati ya mjadala mkubwa unaotrend ni kuhusu Makomando kutokujua kucheza mziki wa aina ya mapiano. Muki huyu hapa akizungumza sababu za wao kutokucheza style za mapiano.
Yo pesinga kimya ponaza ya yo. Yo pesinga tema ponaza ya yo. Alingo, alingo move alingo. Alingo, alingo move alingo. Legwe.
Sasa ubaya staili hizi sisi ambacho makomando au Muki tunashindwa sana kwa, yani sio kushindwa, yani hatutaki kunani sana kwa sababu staili hizo mwisho wa siku unashindana paka na mashabiki. Yaani shabiki anacheza staili kushinda dansa au kushinda msanii. Umeelewa? Kwa sababu ni kitu rahisi. Yaani yeye ndo anakuwa anacheza kudadeki, umeelewa? Sasa hata siku naandaa show kwa mfano makomando tukicheza kama wanavyocheza hao mashabiki. Sasa siku tunaandaa show aje kushangaa nini?
Kwa hiyo nataka kuniambia wasanii wote sasa hivi wanaocheza wanacheza kama mashabiki.
Kweli yake Mungu hivi, sivyo? Ni hivyo, mshabiki anacheza tena anacheza vizuri, unaenda naye sawa. Sasa so mchongo, yani tu ni style kwa shabiki naye anaweza ndio.
Kumbe sio mchongo.
Lakini sisi tunachokifanya, kwa mfano ukiangalia Mtego, wimbo wa Mtego. Pale kuna style kadhaa shabiki ndio anaweza kuzicheza lakini sio zote. Kwa zile zingine atakuja kutuachia sisi aje kwenye show ili aje kuziona live. Ndio makomando tunachokifanya. Haya, tumetoa wimbo unaitwa Noma. Kuna baadhi ya vistaili ndio vitashikwa. Umeelewa? Kuna sehemu na ti, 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 shabiki anaweza kushika. Lakini sio alingo, alingo, alingo. Yaani ni mtu anataka kuja siku akisikia makomando tumeandaa show, kwa atakuja kuona live. Ndio tunachokifanya. Hatuwezi kufanya wimbo mzima style tu mashabiki anacheza. Aje kushangaa nini? Ndio maana wanakuja kuandaa show watu wachache. Aje kushangaa nini?
Hauoni haja ya kukimodify kibega ukakitia kwenye mapiano?
Kwa sababu kwanza kibega ukiangalia ukisikiza ile sound ya kibega imebadilishwa kidogo tu, ile pia ni ya mapiano. Kasoro tu haijapigwa tom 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 tom, haijapigwa lakini ile ya mapiano. Umeelewa? Yaani tempo ndo zile zile. Yaani wamerudi kwenye site yetu. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuja ambavyo siwezi kuvisema. Inawezekana hicho ulichokuwa unakiwaza au wanakiwaza watu, mashabiki zetu au mashabiki wa watu. Kumbe sisi tayari tushakifanya na tunasubiri muda tutoe. Yeah.
Hivi kama kibega ya mapiano unakichezaje?
Sasa sisi hata si hivi tu, hata hii ya mapiano si kibega hii. Kama hii sijui si kibega hii. Hii tena umeanza kucheza hivi. Hamna. Imeanza kibega kabisa, mapiano mtaona ndio wanacheza style ya kibega kabisa. Hiyo sawa piano hiyo. Hiyo ya hivi.
Hiyo nini? Na nyinyi makomando hamtaki kabisa kutengeneza staili ambayo staili nzima shabiki anaijua.
Ndio maana hata kibega mpaka leo mashabiki waliishia hivi tu kibega, lakini kule kwingine sijui shikashikashi walikishindwa. Na ndio maana tulikuwa tukisikia wakisema makomando unasikia tu wanaona live kile walichokuona kwenye TV, hawa jamaa wanakifanyaje live? Ndio maana tukaonekana tukaja tukua noma, tukateka soko kwenye majukwaa kwenye nini. Maana mpaka sasa hivi sidhani kama kuna aliyotokea.
Muki pia ametuchana kuwa yeye pamoja na Mose Iyobo wameshai kujadili anguko la dance, wakidai kuwa madansa wengi wa hivi sasa hawana uwezo mkubwa wa staili za kucheza, wanachojua tu ni kucheza mapiano, na hii ni kutokana na staili za kucheza mapiano kuwa ni rahisi, yani kila mtu anaweza kucheza hadi mashabiki. Muki anatuchana hapa.
Tulijadili hili swala. Mbona sasa hivi dance inaenda wapi? Lakini mimi nasema kuna madogo wanajiona noma, hebu tuwafundishe staili zetu. Unajua hata Mose zile staili zake ana staili ngumu, madansa pale hawawezi, mpaka sisi tukaenda kuwapokea. Mose akasema safi sana. Hao bwana wamezizoea zile za kwao, zile waambie hivi hapa. Sisi wenyewe pia tuna madansa ambao tena kuwafundisha. Yaani unaona hii labda show tunafanya usiku, labda show tunafanya usiku. Leo usiku ukisema wafundishe mchana kuanzia saa 8, hiyo ngoma hawafanyi staili zetu. Kwa mwisho wa siku sasa tunabaki mimi na Fred ndio tunafanya show wawili. Sasa wao unawasubiri kwenye ten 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 ten. Ten, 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 ten. Nge, nge. Hapo. Wewe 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 wamecharuka hapo. Hapo ndo tunaenda na usawa. Sasa naulizaga, nyinyi mbona za kwetu hamwezi? Sisi za kwenu tunaziweza na tunaenda pamoja, kwa nini na nyinyi za kwetu hamwendi pamoja? Tunawashangaa na maana nyinyi kuna basic hamna. Na kweli madansa wengi wanakosa basic ile maoni kufundishwa kabisa kule. Umeelewa? Chimbuko la dance hawana. Ndio maana mimi leo hata rais Mimi nashangaa wewe umesema tu mimi rahisi kucheza staili zao na nikafundishwa na nifundishaga na nazicheza. Umeelewa? Na tunacheza tunaenda sawa. Ila wao sasa kukoza kwetu ndio tulichokuwa tunakujadili na Mzee Yobo na tukakaa chini tukasema bwana tujichanganye kwa sababu ndo dunia ilipo na soko ndo lilipo.
Staili zao za mashabiki zinacheza.
Yaani ni hivi kwamba ndo style za mashabiki.
Hizo ni staili za mashabiki hizo. Yaani msanii huwezi kuwa unacheza hivyo, lazima una mikato mingine.
Yaani unaweza ukapiga hivi lakini hapo hapo kaongezea na yako labda ta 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 waka, umeona yani ukaondoka ta ta ukarudi. Umeelewa? Yaani kwamba mshabiki anaona mimi hapa nitacheza staili mbili tu. Kama wewe msanii labda mwenyewe useme bwana kweli mimi nimevibe kutokana na staili hii, ngoja tu nicheze, mashabiki zangu tu wacheze, tukacheze pamoja, lakini usijione noma kwamba umeitisha staili kwamba mimi ni noma na dance. Sasa hivi kila mtu ana dance. Ndio maana unakuta watoto unaona?
Mdomo unaofanyaje?
Umeona Mzee Yobo tu leo kacheza na mwanae. Mwanae nimeona Yobo kacheza na mtoto wake.
Yaani kwamba
Chi chi chi. Unaona hii?
kawaida.
Kawaida hii mtoto wake. Hajaingia mafunzoni kusomea kudansi wala kufundishwa, lakini kadansi.
Yaani kwa maana hiyo yani hauogopi ukimwona mtoto anacheza hivyo, msanii hata awe mkubwa kiasi gani.
Sasa utakuta
Nani? Jux,
nani hapana bwana.
Diamond,
Mtoto wa Mzee Yobo amecheza kuki, amecheza. Utakuta mama yake anaweza kucheza mama yake ile ile style.
mama yake Kuki.
Haya, mlinzi yule pale anaweza kucheza ile style ile aliyocheza. Umeelewa? Kwa hiyo inajikuta watu wote tunacheza, haikatazwi kucheza, lakini asije msanii akajiona noma au madansa akajiona noma. Na sisi ndio maana kila siku tunaongea.
Yaani wasijione wakali
Wasijione wakali kwa kucheza staili ambazo zipo tu mashabiki nazo wanaziweza.
za mashabiki.
Tena unaweza ukaenda pale shabiki akakufunika. Kuna mashabiki noma wanacheza, mimi nakutagana nao. Yaani ukitaka kucheza hizo nani sijui hizi amapiano hizi.
Lakini moja kati ya kundi la dansa ambao wanacheza sana mapiano ni wakina Chino, Posh, Papi na Bwai. Muki ametoa komenti yake kuhusu hao pia. Je, ni madansa wa kawaida? Sababu mara nyingi huwa wanacheza staili ya mapiano. Muki, tell us.
Upande wa kina Chino, Chino ana manao wenzake. Wale ni professional piano. Yaani dance zao. Hata kama utaiona hii, umeelewa? Lakini hii wanacheza mashabiki. Lakini kuna zile style umeona hii t t t pa pa, si umeelewa? Yaani kuna vistyle vigumu vigumu ule vipo. Lakini vinawakilisha piano. Ndio maana ukiangalia hata show zao, mimi nakuaga kwenye show zao sometimes naendaga, wananialika kaka njoo. Kwa mimi naenda pale naangalia performance yao, ujipangaji, sio vululu vululu. Mtu ukimwambia cheza, unajua atachanganya na zile pop. Umeelewa? Yaani piano utaiona zile style zao za piano, lakini utaona kama kaenda chini karudi juu, sijui kafanyaje, umeona? Yaani kuna pop fulani pale unaona kabisa hapa mshabiki mwenyewe anaangalia lazima apige shangwe. Umeelewa? Kwa Chino sijawahi kumzungumzia Chino ubaya au wale wa madogo kwa vibaya kwamba wanazingua. Uweza mimi mwenyewe ni watu ambao nasema da safi sana. Umeelewa? Wanaua kweli, yani mimi nishaenda kwenye show zao. Lakini mimi leo mimi hapa nikicheza style kwa mfano kama anauza alizocheza labda Jux hivi, mimi mtu anishangae, anishangilii. Kwa sababu anajua Muki ni noma zaidi ya hivyo kucheza hivi. Si umeelewa? Ila Jux watamshangilia kwa sababu gani? Hajatokea chimbuko la kudansi. Lakini una madansa kabisa, daddy me I want to mwezeni. Umeelewa? Si kabisa sijui kutokoza sijui akijipiti kabisa, umeelewa? Hapana, sasa mimi hizo zote naziweza lakini sio ni haja ya kufanya. Umeelewa?
Hatari sana.
Hapa tuzungumzie noma. Mimi najua labda umenitia kwa sababu ya goma la noma. Mimi nina ombi langu.
Hebu ongea wewe. Ongea kuhusu noma, nakuachia hapo.
Okay. Mimi naongea kuhusu noma bwana. Goma la noma limetoka la Makomando, limetoka hivi karibuni. Kuna mastyle mule, kuna madance ya kutosha. Kwa mtu ambaye hajafanikiwa kuiona video aende YouTube pale, ipo na inapatikana kwenye kila platform digital. Au sio? Noma, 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 noma. Ila pia ombi langu bwana Due, acha kucheka. Hii ngoma bwana ni kubwa sana, ngoma ni kali. Ombi langu bwana kwa wafanyakazi wa Wasafi Media, hebu mwambieni Simba aitazame hii ngoma. Jamani tunaomba. Bwana Simba mimi najua anapenda vitu vizuri pia, na kuna tetesi chupa lipo na kuna tetesi kwamba nimeshapata taarifa bwana tukubali sana.
Chupa.
Ila tu akitia mdomo wake mule maneno yake kwenye ngoma goma la noma, mimi naamini kitu bless itakuwa noma zaidi.
Hii inakuwa kama ombi au maelekezo na
Tunaomba kwenye jamii kabisa, ni kwenye kioo hapa naonwa.
SO Stores, maduka ya nguo, S Madangote, vitambaa, Due.